Sabra Mami the Brand, mke mwenza wa Darleen, kwa mara ya kwanza kabisa siku ya Idi aliweza kumposti mtoto wake akiwa amekuwa kweli kweli na ameshaanza kutembea. Sasa kama unavyojua walimwengu, ndio maana watu wanakuambia bora hata wale maharage kuliko walimwengu, kwa sababu ni watu ambao hivi hawawezagi kunyamazia jambo hata kama aliwahusu. Kwa hiyo yule mtoto bana walimweka kikangoni na kuanza kumjadili, mara kusema oh, mtoto hajafanana na baba yake ambaye ni Isihaka Mtoro, mara kusema mtoto amebemendwa, mara kusema mtoto huyo afya imedhoofika, au unatakiwa umpe lishe. Yani wataalamu wa mambo wamekuja pale, huyo unatakiwa umtwangie kitu gani, sijui umpe lishe dona gani. Kwa ni vitu ambavyo ikafikia stage mpaka mwenyewe mama mtu Sabra akakasirika kweli kweli na akashusha ujumbe mzito kuwaendea wale wote ambao wanasema kwamba huyo mtoto akafanyiwe DNA test kwa sababu inaelekea kabisa huyo mtoto sio wa Isihaka. Ina maana huyu mama alimbambikizia mwenzake kwa kumwambia tu huyu ni mtoto wako, limradi tu ule upendo urudi, kwa sababu unafahamu kuna hali fulani hivi ambayo alikuwa anaipitia Sabra kipindi chote cha ndoa yake miaka 10 na hakuwahi kushika ujauzito. Sasa kile kipindi ambacho ameolewa Queen Darleen akakaa miezi michache akaweza kushika ujauzito, ndiko tukaona kwamba huyu mke mkubwa ni kama amesahaulika, fulani hivi. Unafahamu raha ya wanaume pale mke anapobeba mimba ama kumzalia mtoto. Kwa hiyo mambo yakawa kama amebadilika fulani hivi, lakini baadaye Sabra tukamwona na yeye ni mjamzito. Watu wakasema jamani, jamani, kweli Mungu hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati wake. Na hata Sabra alipojifungua watu wengi sana wakampongeza na kumtakia heri. Mtoto wake ndo huyo amekuwa, ameweza kumuonyesha sura yake hapa, lakini watu wameanza kusema kwamba huyu mtoto hafanani na Isihaka, wewe ulifanya hivyo tu ili mradi yule mwanamume akupende. Na ni kweli, unajua Sabra alivyo anza tu kusema kwamba ni mjamzito na nini, tukamuona Isihaka amebadili tena makazi, yani direction mara nyingi sana, akawa yupo na huyu mke wake mwingine mpaka Darleen, watu wakawa wanasema yani wewe ukae kabisa usahau kama una mume. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yamezungumzwa hapa mara tu baada ya huyu mtoto kupostiwa. Sasa kuna kitu ambacho alikiandika of course kuwajibu mashabiki wote wanaosema kwamba jamani, huyu mtoto mara kabemendwa, mara DNA test, mara sijui nini. Kwa hiyo hapa amewajibu wale wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya mtoto wake, lakini kwenye upande wa comment watu huko napo wamezungumza kweli kweli mpaka kuna wengine wamemwambia Sabra, kwani wewe kulikuwa na lazima gani kumposti mtoto wako mtandaoni? Na ndio maana wakina nani hawa Wolper wote walikuwa wanasema mimi sitaki kabisa kumposti mtoto wangu, sababu najua watu wataanza kumdiscuss, utafikiri wamemzaa wao. Na hakuna kitu ambacho kibaya kwa mzazi kama kusikia mtoto wake anasemwa vibaya. Na ndio maana hata nani alikuwa ni Ambalulwe, yes, alivyomposti mtoto wake watu wakaanza kumwambia sijui amefanana skeletoni, sijui amefanana nani, alikasirika kweli na akawaka kweli mtandaoni. Wolper akaja akasema kwamba jamani, nimsikie yeyote yule atakayemzungumzia mwanangu, ama zake ama zangu. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo, ndio maana maskini ya Mungu Lulu mpaka leo hii bora hata asemwe kwamba wanamficha mtoto, lakini kuliko kumpost, kwa sababu anajua walimwengu hawanaga dogo. Sabra Mami the Brand mara tu baada ya hayo yote kutokea, kuna ujumbe ambao ameuandika kwenda kwa wote ambao wamekuwa wakimsema mtoto wake mara tu baada ya kumposti. Ngoja nikusomee hiki ambacho amekiandika yeye Sabra, lakini pia nitakupitisha kwa mara ya kwanza kabisa alivyomposti mtoto wake na watu walivyoanza kusema kwamba amembemenda. Sabra aliandika hivi: hivi nyie ma DNA tester wote inawahusu. Ni hivi nyie ma DNA tester wote inawahusu. Mimi ni mtu mmoja napenda sana amani, na posti hii kabla haijafutwa. Mtoto mnayemuona ni wangu, so komeni kumwombea mwanangu mabaya. Kuna mtu na ubaya na kuna mtu na ubaya naye, adili na mie sio hicho kiumbe. Yaani na kucha ndefu sana zenye kila rangi, ila mistake zitoke, hana tatizo. Hapa sijui amemaanisha nini, yaani na kucha ndefu sana zenye kila rangi, ila msitake zitoke, hana tatizo, mzima kama mnavyomuona, maradhi yoyote hana huyo. Kafanana nani? Jibu haliwahusu. Mtoto si wa Isihaka, jibu haliwahusu. Mtoto kabemendwa, jibu haliwahusu. Alafu ni hivi, fateni maisha yangu si ya mwanangu. Uvumilivu unanishinda muda mwingine, sitaki ya herufi kubwa kabisa. Nikizaa tena watatu atafanana na wote mnaotaka afanane na nyie.
Nyie tulieni. Unaona? Kwa akamalizia hivyo na kuweka vimoji vya kushukuru. Anakuambia mtoto kafanana nani, aliwahusu, mtoto sio wa Isaka kama wanavyodai haiwahusu, na hata kama mtoto kabemendwa sawa, lakini jibu haliwahusu. Anakuambia ana kucha za kila rangi, kwa hiyo tusitake zitoke hizo, kwa sababu mtoto wake ni mzima, hana maradhi wala matatizo yoyote. Sasa ngoja nikupitishe kwenye ile posti ya kwanza watu walivyoanza kumnanga huyu mtoto. Ilikuwa ni siku ya Idi Mosi. Sabra Mami the Brand alimposti mtoto wake video fulani akiwa anatembea mwenyewe amependeza na kapochi kake. Then aliandika tu Idi Mubaraka kutoka kwa Batsamu Mtoro, Batsamu Isaka. Sasa watu kwenye comment huku, huyu anasema jamani, huyu mtoto hata simuelewi kafaana nani, amejua kumchakachua Isaka, akacheka kweli. Sabra akamjibu akamwambia, mi naona kafaana wifi yangu dada yake Isaka. Amemjibu tu kawaida, yani kwamba wewe unasema muelewi, lakini mimi naona amefanana na wifi yangu dadake Isaka. Huyu akaja akasema, alafu kambemenda hivi, umeshawahi kuona chombo cha Queen Darleen kalivyo na afya, alafu kafanana na babake, wewe huyo sijui kamsadifu nani ka. Sabra kamjibu akamwambia, hukumbuki yule babako alivyofanana na mwanangu, yani kafanana wewe hatari, maana ndo dada yake. Sasa sijui ulitaka fanane na nani kama sio wewe ndugu yake, au afanane na yule bwanako. Huyu kwa alikuja akasema, usimsuke mtoto bado mdogo sana, kila mtoto ana afya yake, usione wengine wanasuka wapo vizuri, angalia sana afya ya mtoto wako na si kuangalia maisha ya kidunia kisa urembo, kwa sababu yule mtoto wake amemsuka. Huyu hapa anasema, Insta unaweza usiposti tena mtoto wako, ndio maana wengine wanaficha sura za watoto. Au huyu huko akaja akacomment akasema kwamba huyu mtoto wako sijui kafaana nani, kwa mama hayupo wala kwa baba hayupo, sio kama dada yake, utasema Isaka kajizaa. Yani dada yake ambaye anamzungumzia hapa ni mtoto wa Queen Darleen. Watu wanasema mtoto wa Queen Darleen ana afya, lakini pia ukimwangalia kweli kabisa amefanana na baba yake, lakini huyu hajafanana hata na baba yake. Huyu kwa alicomment akasema mtoto amedhoofika. Huyu anasema ila hapa Isaka kapigwa, dada ampeleke mtoto kwa baba, ameacha dhambi, Isaka mzuri sana jamani. Huyu anasema unambemenda mtoto wewe, hakana afya. Sabra kajibu akasema nilijaribu kukiangalia nani, ila kumbe wewe tulimbemenda wote. Aha, ukuniambia madhara mbona? Alafu ile lishe uliyosema unaleta hujaleta mpaka leo, unadhani afya atapata wapi? Mi naogopa, ila ni hivi, mtoto bila kumbemenda hakui. Sasa unadhani nitafanyaje? Ilinibidi ili akue. Kwa hiyo amekuwa akiwapa majibu na yeye ya shari shari vile vile. Naona, lakini wengine wakawa wanasema jamani, embu tusiwaingize watoto kwenye ubishani, mtoto mwacheni. Huyu anasema kulea mtoto ni kazi sana, kuna watoto hawapendi kabisa kula, hata umpe nini, hata uende wapi, hata umpe hiyo special diet. Msimlaumu tu mama yake, maana hakuna kitu kinaumiza mama kama mtoto asiyependa kula. Kwa alikuwa kama anatetea. Huyu anasema mpe mtoto chakula cha lishe, ashibe na maziwa, sio unang'ang'ania kumpa nyonyo tu, hashibi. Unaona, kwa iko hivyo jamani. Kwa hiyo hayo yote ndio aliyomsababisha leo hii Sabra aweze kuandika huo ujumbe mzito kwa wale wote ambao wanasema mtoto wake amembemenda, mtoto wake analishe, mtoto wake hajafanana na baba, yani tuseme amempiga kitu kizito mume wake na kadhalika. Lakini pia ndio maana watu wanasema usikute hiyo ndo sababu pia hata ya Isaka. Unafahamu kabla ya Idi Isaka alirudi, alafu alivyorudi tukamwona yupo kwa Darleen mke wa pili, yani alifikia kwa Queen Darleen. Queen Darleen alimpokea kwa matashtiti akampa hadi mazawadi. Tukajua labda ameanza kule alafu atakuja huku kwa bi mkubwa, na bi mkubwa kama unavyojuaga hanaga dogo, na lazima tu tungejua, lakini mpaka leo hii hatujaweza kumuona bwana mkubwa huku. Sasa watu wanasema huenda mistake aliyoifanya tayari ameshaigundua baba mtu, na ndio maana hataki kabisa ukaribu wake. Kwa iko hivyo jamani, watu wanasema huyu amembemenda mtoto, mtoto hana afya kama mtoto wa Queen Darleen, mtoto wake sura haifanani na baba yake, kwa pengine tu alimdanganya alimradi aweze kupata yale mahaba, kwa sababu kipindi ambacho hakuwa yeye mjamzito ndo kipindi ambacho Queen Darleen alikuwa ni mjamzito and akawa akajifungua, kwa sababu hao ujauzito wao wamepishana kama miezi 6 fulani hivi hawa watoto. Kwa hiyo Kipindi kile chote huku Sabra alikuwa anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu baba mtu mapenzi yote alihamishia kwa bi mdogo ambaye alikuwa ana kiumbe chake. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, watu wengi wanasema kwamba huyu mtoto sie wake. Sasa anasema jamani, uvumilivu unamshinda, hataki kabisa watu wamzungumzie mtoto wake, na kama mkitaka mfanane basi msubiri mtoto wa tatu atafanana na kila mmoja ambaye tunataka afanane naye. Kumbe huyu ni mtoto wake wa pili. Yes, huyu ni mtoto wake wa pili, lakini kwa Isaka huyu ni mtoto wake wa yani tuseme kwa Isaka yani amezaa kama mtoto wa kwanza. Huyo mwingine inaelekea ni kwa baba mwingine. Okay, haya ndiyo yanayoendelea na amefunguka kweli kweli kuonyeshwa kukerwa na namna ambavyo watu wamekuwa wakimsema. Just imagine ingekuwa ni wewe mtoto wako anasemwa kihivyo, japokuwa ndio waja, kwa sababu hata watu pia amemwambia yani wewe kilichokufanya umposti mtoto nini? Huyu hapa alikuja akasema stop posting your children on social media. Yaani amemwambia kabisa kwamba usiposti mtoto wako kwenye social media, na ndio maana hayo yote yanatokea. Huyu mwingine akamwambia achana nao waliotaka fanane na baba yake, waambie huna mashine ya kopi. Mwingine alicomment hapa akasema acheni kuwaposti watoto, shawaiona wapi wanamuongelea mtoto wa Lulu? Huyu huku mwingine alicomment akasema kwamba kuna muda tumuogope Mungu, huyu dada aliyoyapitia anatosha, punguzeni jamani, sio vizuri, ana moyo na yeye. Huyu anasema kwamba achana nao da Sabra, mimi mwenyewe ni mtu bora niguse mimi kuliko mtoto wangu. Huyu hapa anasema kipindi hujazaa hazai, umebeba mimba ya mwanaume mwingine, umezaa ufanani na afanani na Isaka ise, kuzaa kwako kunatosha kabisa, fanane na Isaka asifanane haina shida. Kwa hiyo watu wengi sana hapa walimtia moyo, lakini wengine wakamwambia ndio maana kuna watu wanaficha sura za watoto wao kwa sababu kuna maneno mengi sana tena kukatisha tamaa. Huyu hapa anasema kwamba unajua Sabra mdogo wangu, hawamsemi mtoto, wanakasirika mafanikio yako, yani wanakasirikia mafanikio yako. Yani hapo unabisha na mateja, ma house girl wasio na muda, wasio na maisha tena, wanaishi ghetto tu wala si timamu akili. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyosema. Wengine wamemtia moyo hapa na kumwambia kwani ni lazima umposti, na ndio maana hayo yote yametokea. Kwa kumbe ni heri hata Elizabeth Michael anavyoendelea kumficha mtoto wake. Anyway, haya ndiyo yaliyotokea. Mtazamo wako ni upi? Wewe unafikiri waje wamefanya vizuri kumsema huyu mtoto wa watu ambaye hana hatia kabisa kwamba mara kabemendwa, mara hajafanana na Isaka? Kwa namna unavyomuona wewe mtoto huyo amefanana na nani? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.